Tunazitoa aya na wengine wanatoa aya. Sisi tunazisoma ahadith na wengine wanasoma ahadith. Mpaka Shia Rafidha wanatoa aya na ahadith. Masufi na watoa tariqa wanatoa aya na ahadith katika yale wanaoyalingania na kuyatetea. Mnazijua aya nyingi mliambiwa katika ihtifali bi maulid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mpaka mwisho wa aya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, mpaka mwisho wa aya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Mmesomewa sana hizi aya hizi na watu wakatia mbwembwe katika vilinge, lakini hizi aya zimeteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi zimeteremka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudini maneno ya Ibn Abbas, jitukum min indi ashabi rasulillah alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bita'wilihi wa laysa fikum minhum ahad. Qur'ani iliteremka kwao bwana, na wao ndio wanaijua Qur'ani zaidi kuliko nyinyi. Na huko kwenu nyinyi hamna sahaba. Au kuna sahaba sasa hivi? Mashabu walielewa inna Allaha wa malaikatahu maana yake nini. Mashabu walielewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Walielewa falyafrahu maana yake nini. Walielewa masahaba. Mashabu walielewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Walielewa maana yake ni kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maana yake ni hiyo, mashabu walifanya. Kama hawakufanya moja ya mambo mawili, hawakujua mmejua nyinyi, au maana yake hiyo si katika muradi wa hizo aya. Ndio maana masahaba waliacha, sababu masahaba waliacha kwa elimu. Na hili la pili ndio sawa. Ukisema masahaba hawakujua, basi wewe ni mjinga zaidi. Yani atokee shekhe lako lijue kuliko sahaba. Na hiyo kwa watu wa tarika ni jambo la kawaida, sababu watu wa tarika wanataka idhini kutoka kwa mashehe wao waliokufa ili wajenge misikiti. Lakini masahaba walipatwa na mizozo, Mtume wanaliona kaburi lake. Wewe kuona sahaba yote Abubakar kutoka bwana Mtume, ya Rasulullah, wewe uko hapa, tumekuja sisi tumezozana ya Rasulullah. Watu wa tarika leo wakiwa na matatizo wenda kwa masharifu kwenye makaburi, wenda keti na kusema. Watu wa tarika si ajabu kuona masharifu wao na mabwana zao hawa wana elimu zaidi na wanajua mambo kuliko Mtume. Watu wa tarika si ajabu hilo, si ajabu. Na ndio maana wao wanamuona Mtume, lakini Abubakar hakuwa kumuona bwana Mtume ya qadha. Yani wao wana nafasi kubwa ya uwalii kuliko Abubakar. Au mliwe kusikia Abubakar katika maisha yake baada ya Mtume kufa aliyokutana na Rasul alayhi salatu wasalam hivi macho? Mliwe kusikia? Haija kutokea. Aisha ambaye ni mumewe, mliwe kusikia kwa mama Aisha aliyokutana na mumewe baada ya kufa yaqadha akazungumza naye? Mashekhe wa tariqa yule Dedesi Unguja amesema kutana na bwana Mtume akampa mkono tena akaubusu. Hao watu wa tariqa mna balaa wallahi. Nyinyi ni watu wazushi, mmeharibu dini kwa kuzua katika dini. Ndugu zanguni Waislamu, usahihi wa Uislamu huu ni usahihi, ni Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Twawaita Waislamu wote kwenda katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda katika njia ya masahaba, wazifahamu aya, wazifahamu hadithi kama walivyofahamu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.